Naona sasa hivi kidogo mzee kasikasi, mheshimiwa alikuwa anawaza mzee kule uende kule na Daima vipi? Na wewe unatamani?
Kwanza kabisa nichukue nafasi ya kipekee kumshukuru mheshimiwa. Na kikweli ni upendo na zaidi ya upendo, kwa sababu ile inaitwa kwangu mimi na nichukue kama ni presidential endorsement, kwa sababu kama mkuu wa nchi, mwananchi namba moja anaposema kwamba anakuamini na ana wish anatamani ukaongoze jimbo lako la Tandahimba, kikweli ni kitu kikubwa sana.
Na anatamani uende.
Ule ni kama muhuri ambao utaendelea kuishi katika maisha yangu na hauwezi kufutika. Na kiukweli I really appreciate that. Na mimi mwenyewe sikuamini, nilitoka mpaka machozi ile siku nasema kweli. Lakini pia haijanivimbisha kichwa, imenifanya nichukue kama changamoto, lakini pia mimi ni kijana na imeniwekea kama ulinzi, fence ya kujiepusha na vitu vingine ambavyo huenda kwa ujana ningefanya, lakini ikitokea naona kabisa kwamba sasa nitafanya hivi kweli nitakuwa ninamwangusha hata mheshimiwa ambaye ameniendorse na kusema kwamba ananiamini. So imeweka kama muhuri na fence, lakini pia ni kama ulinzi kwangu mimi. Yaani kuna vitu naniwekea limitation siwezi tena kuvifanya ambavyo kwa ujana wangu na usanii wangu huenda ningefanya kwa bahati mbaya au kwa kukusudia. So kiukweli namshukuru sana mheshimiwa, na mengine ni mazungumzo ambayo chini ya kapeti baina yangu mimi na wahusika
Ila kuna kandoto labda, yani do you see, unajiona kwenye kutenda hicho kitu au
kabisa, kwa sababu kama mkuu wa nchi anakuamini unaona kabisa kwamba you can do this.
We nani bwana useme hapana?
nani kabisa?
Ya, nafikiri ni jambo jema na sisi tunakuombea kila la heri.
Kabisa. Kikweli ni kati ya watu ambao wanaombea kwa Mungu sana kila siku, kwa sababu sio kitu rahisi.
Sana.
Naweza nikasema hata katika historia ya nchi yetu tangu imeanza mpaka hapa ilipofika, naweza nikasema haijawahi kutokea rais wa nchi akawishi mtu fulani
Kabisa.
akabidhiwe jimbo.
Kabisa.
Japokuwa kuna wasanii, afu mtu mwenyewe ni msanii, japokuwa kuna wasanii ambao wapo bungeni, lakini wao wenyewe wamepita process zao, waka request na wakaomba kwa wananchi wakafika pale.
Kabisa.
Lakini kwangu mimi imekuwa ni tofauti kidogo. Naweza nikasema ni history na ni muhuri ambao utaendelea kuishi katika maisha yangu, na ni mtu ambaye namwombea kwenye Mwenyezi Mungu kila siku, na mambo yanavyozidi kwenda kiukweli nakuwa proud sana sana, na sichoki kutunga wimbo. Yani nikiwa naimba kuhusiana na Mheshimiwa Rais nasikia faraja.
Nasikia faraja sana.
Nasikia faraja kwa sababu ukitaka kuamini kwamba nasikia faraja, sijawahi kulipwa pesa labda watunga wimbo muimbie Mheshimiwa Rais.
Ni mapenzi yako tu.
Ni mapenzi yangu, naitunga mwenyewe, na rekodi mwenyewe audio, na rekodi video, na promote. Natamani watu wayathamini na kuyaona kwa jicho la tatu yale mazuri ambayo naweza nikasema hata kwa namna moja au nyingine mwenyewe huenda anamnyima hata usingizi kuyafanya ambayo anafanya tunayaona. Kikweli namwombea sana kwa Mwenyezi Mungu, aendelee kumbariki.